John 4:4, it says, "And do not forget to do good and to share with others, for such sacrifices God is pleased." Before the church, I'm Gracious Kerubo with my sister Nadia. We have a memory verse and a song. Genesis chapter 1 verse 32, it says, God created human being to be like himself. Tumepita kwenye majaribu yaliyo mengi, Bwana umekuwa nasi kwenye safari uliokuwa ngumu. Tukipita Bwana umesimama kumwimbia Bwana wa majeshi, si kwa sababu tumetambua kwamba yeye ni Ebeneza. Umekuwa nasi kwa kila kitu hatua, miguu yetu ilipochoka ulitufanya kuwa nyepesi. El Shaddai, Jehova Jireh, tutakulipa nini Mungu? Umetulisha mambo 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 ya bahari uliopita, Georgia ya mikorumbo, tutafika. Tembea nasi Bwana, tutafika.
Before the church is Aunt Cecilia and my sister Favor, ready to present a song and a memory verse. John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life." Twende kwa Yesu mimi nawe, atuonyeshe njia yake, humo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo. Furaha tutaiona, yeye kitakacha sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Sunday school tunafanya polepole. Kitu ningeomba ingewezekana juu watoto wetu wengi si wakwenda Saturday shule. Praise and worship.